Kwa kitendo cha kumwambia mwezi wa Ramadhani usitumie madawa ya kulevya, kwanza kuhifadhi somo yako, lakini pia kuijenga imani yako, manake baada ya Ramadhani unakuwa una uwezo wa kuendelea. Kitendo cha kusema kwamba Ramadhani mtu ajitahidi zaidi kuacha maasi, kwa sababu kuna ibada zingine zimeongezekea, ibada ya funga, ibada ya tarawehe, ibada ambazo zitamfanya aingie kwenye wepesi zaidi kuingia katika uchamungu na kumfanya ondokane na yale maasi kwa wepesi zaidi. Lakini hata nje ya Ramadhani haya madhambi yote, uraibu wa aina yoyote ile, madawa ya kulevya, sababu unadhuru nafsi, haitakiwi. Allah ametukataza tusiziangamize nafsi zetu. Mambo ya maasi Allah ametukataza tusikaribie zinaa, tusiibe, tusipore, vyote vimekatazwa. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba mimi nafunga kwa sababu mchana nimefunga siibi au sinywi pombe, nikisha ingia usiku ndo nitakunywa pombe, tunamwambia kwamba hilo asi ambalo limekatazwa ambalo wewe unalifanya usiku, Qur'ani halijataja muda kwamba ili fanya Ramadhani, Ramadhani usifanye na nje ya Ramadhani ndio ulifanye, au ulifanye mchana tu usilifanye usiku. Umekatazwa usifanye maisha yako yote. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba Ramadhani usifanye ni kwa sababu ukifanya inaweza kabatilisha saumu yako. Kwa hiyo ukakosa malipo ya saumu, vile vile ukapata dhambi kwa kufanya lile asi.
Na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani tukizungumzia kadhia ya uraibu, kwamba mtu udhaifu wa imani aliyokuwa nao ndio unamsukuma kuingia kwenye uraibu. Kwa hiyo kumbe unapata sura upande wa pili, sheitani kuweza kukushinda au nafsi kukushinda ni dalili kwamba kuna udhaifu wa imani kidogo. Kwa hiyo tuweze kuzifanya imani zetu kuwa nyingi, kama Mtume swalla salam alivyosema, jaddidu imanakum qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah qala akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Zifanyieni upya imani zenu, fanyeni renew katika imani zenu. Vipi tunaweza kufanya hivyo? Kwa kusema la ilaha illa Allah.